Faida za kufanya mapenzi siku ya hedhi. Yaani mwanamke akiwa kwenye siku ambayo ananyesha au tuseme simba wanacheza, then ukafanya naye ngono, kinatokea nini? Kuna swali tumeulizwa hapo. So hapa nitaielezea hii mada kwa nini, kwa sababu kuna wanawake ambao siku zao zina miss au zimevurugika. Kwa hiyo wapo ambao accidentally wakati wa tendo wanajikuta ndio wanashtuka kwamba kumbe nimeanza period. Wapo ambao pengine wanafanya intentional, anajua kabisa mimi niko period, labda nimeitwa somewhere, labda kuna hiki na hiki nimeahidiwa, au sometimes huruma na upendo kwa mwenza wake ya kwamba nisipofanya atajisikia hivi na hivi. So unajikuta anacheza mechi huku akiwa period. Kwanza nitaomba nijibu swali ya kwamba kidini na kimila labda inawezekana haiaminiki kwamba ni sawa, lakini kisayansi ikiwa itatumika kinga, itifaki itazingatiwa, sio kwa nguvu, inaruhusiwa. Nitakwambia kwa nini. Faida ya kwanza ni kwamba inaondoa stress. Unapofanya tendo huwa kunachochewa baadhi ya homoni, mfano hizi endorphins, oxytocin, huwa zinaruhusu mwili kutengeneza hali ya furaha. Inaeleweka. That's why watu wana enjoy tendo. Ya pili ni pale ambapo unapofanya tendo ukafika orgasm, kwa mwanamke akifika kilele huwa zile muscles zinazozunguka nyonga zina contract. Ile hali ya movement huwa inaenda kupunguza makwazo kwenye via vyake vya uzazi kupanda juu kuelekea kwenye mji wa mimba wote. Faida ya tatu, inaongeza connection au intimacy, ya kwamba unapokutana na mtu kwenye kipindi hiki cha stress, just imagine mwanamke kwenye kipindi hiki huwa anajisikia vibaya, most of them hawataki hata kusocialize, lakini atakapokutana na mwenza wake inaleta tena ukaribu, inawafanya waone kwamba they are somewhere close zaidi au wanapendana zaidi, hana haja kuji-isolate. Kinga itumike, itifaki izingatiwe, usalama ifanyike kama mtu ambaye ni stranger kwako, kwa kuzingatia zile protective methods, process na vitu vyote ambavyo unavitumia kama mtu haumjui, kwa sababu at that time damu inakuwa inatoka moja kwa moja, na hii damu ina changamoto ikiwa ita contact au itaingia kwa mwanaume. Kwenye makala inayokuja nitaelezea juu ya hasara kwa upande hasi. Share makala hii, pia niambie kwenye comment ikiwa kuna kitu umejifunza. Hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.